Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13:15 hadi 17 inasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Basi hapa tuweze kuangalia kwamba ni kwa namna gani fungu la 17 kwamba tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Na hiki ndicho kinachoenda kufanyika.
And the title of this session, Are We Ready for a New World Order?
Na kichwa cha kikao hiki, je, tuko tayari kwa mpango mpya wa ulimwengu?
And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one.
Na tunachokiona katika ulimwengu leo, ninafikiri tupo katika pumziko fupi la mabadiliko ya moja kwa moja na tupo karibu, ngoja niseme hili kwa ujasiri, tupo karibu kuacha mfumo wa pesa wa jadi na uhasibu na kuanzisha mfumo mpya.
Welcome back to Unfiltered. Listen, I've been warning you over and over, and now the Fed's saying the quiet part out loud. They want a digital currency. Ladies and gentlemen, it is the biggest surveillance tool you will ever see in human history.
Achana sasa na kilichochujwa, sikiliza sasa tena na tena. Fedi wanasema sehemu ya siri kwa sauti. Wanataka pesa za kidijitali. Ndugu na dada, ni kifaa kikubwa cha uangalizi ambacho kukiona katika historia. Yalianza kama historia katika nchi ya Marekani kwamba dunia inaenda kuwa na sarafu ya kidijitali, yaani fedha ambayo hautashika mkononi. Tunaingia katika ulimwengu usiokuwa na keshi, na wengi wanadhani kwamba hizi ni hadithi tu za kutungwa, na sasa mambo yanaiva. Utaona kwamba dunia sasa ina ajenda moja ya ulimwengu usiokuwa na keshi, na nchi za Afrika sasa zimekubaliana kabisa na mpango huu ambao tunaenda kuona nini hasa nyuma yake. Mpango huu ni kwamba kinachoenda kutokea ni hiki hapa mbele. Hebu tuone nchi za Afrika na zenyewe zimeitikiaje wito huu wa ulimwengu usiokuwa na keshi. Kaa tayari mpendwa.
Basi tuone kabisa katika hili gazeti la nchi moja barani Afrika ambayo ni maarufu, nchi ya Nigeria, ambayo ndio imekuwa kipaumbele. Anasema Nigeria yaweka kikomo cha utoaji pesa zilizopo benki. Kikomo cha utoaji pesa nchini Nigeria kimezua wasiwasi miongoni mwa raia na wafanyabiashara. Siku za usoni raia hawataweza kutoa zaidi ya naira 20,000 ambayo ni sawa na dola 44 kwa siku na naira 500,000 kwa wiki. BBC News Swahili anasema matumizi ya sarafu za kidijitali zinavyoshika kasi Nigeria. Basi hebu twende tukaangalie tena katika nchi nyingine za Afrika. Hawa ni BBC Swahili tena wanasema cryptocurrency, yani pesa ya kidijitali. Anasema je, Afrika iko tayari kwa sarafu za kidijitali? Hebu tuendelee kuona nchi za Afrika ambazo zinakubaliana na hiki kitu. Hapa tena anasema Kenya yafikiria kuanzisha sarafu ya kidijitali ya Benki Kuu. Benki ya Apex ya Kenya inaangalia uwezekano wa kuunda sarafu ya kidijitali ya Benki Kuu CBDC, ikiitikia matumizi ya kasi ya malipo mbalimbali ya kidijitali nchini. Mpendwa, mambo yanaenda kwa kasi sana. Hebu tuendelee kuona ili uone tulipofikia. Uwekezaji katika sarafu za dijitali washika kasi Uganda. Wimbi la watu kuwekeza katika sarafu za dijitali limeshika kasi nchini Uganda licha ya benki kuu nchini humo kutahadharisha umma kuhusu mashaka ya biashara hiyo inayohusisha sarafu maarufu kama vile Bitcoin. Mpendwa, endelea kuwa pamoja nasi, tutakuonyesha nyuma ya pazia kuna nini juu ya mambo haya. Endelea kuwa pamoja nasi tuangalie nchi nyingine. Katika maendeleo ya pesa za kidijitali, Tanzania pia haijarudi nyuma. Mwananchi, habari za kitaifa, inasema agizo la rais kuhusu sarafu za kidijitali na ujumuishaji kifedha.
Maendeleo haya yameleta mambo mengi duniani. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya fedha, tumeshuhudia kuibuka kwa sarafu mpya zinazotumika kwa njia ya kimtandao, yani blockchain au cryptocurrency. Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, kukaa tayari. Yakija yakitukamata, yasitukamate hatuko tayari, kwa sababu tunaweza sisi tukaona bado hatuko tayari, wananchi wetu wakatutangulia katika hizo system, wakaanza kuingia huko nchi za nje, na wakiingia huko bila shaka yatakuja huku kwetu. Kwa niombe tu Benki Kuu ijiweke tayari kwenye mambo hayo.
Sasa mpendwa, sikiliza kwa umakini kabisa. Hebu tusome kwanza katika kitabu hiki cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 121 aya ya 3 inasema, katika upinzani mkuu wa mwisho wa pambano dhidi ya shetani, wale walio watii kwa Mungu wataona kwamba wametengwa na kila namna ya kujikimu katika maisha ya duniani, kwa kuwa wanakataa kuvunja sheria ya Mungu ili kutii mamlaka za kidunia, watazuiwa kununua au kuuza.
Hebu sikiliza hapo, watazuiwa kununua au kuuza. Sasa ndiyo maana tumeanza kuonyesha system hii ilivyo na namna gani sasa lengo wanalopanga mbele ya safari. Mbele ya safari ni kuandaa system ambayo itaweza kuwazuia watu wasiweze kuuza wala kununua, maana watakuwa na control pesa zote na kiwango wanachotaka ukupatia. Hebu tuendelee hapa, naendelea kusema hatimaye itatangazwa kwamba yawapasa wauawe. Angalia Ufunuo 13:11 hadi 17. Tumekwisha kusoma huko mwanzo kabisa. Lakini kwao wanaomtii Mungu ahadi inatolewa, huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Isaya 33 mstari wa 16. Watoto wa Mungu wataishi kwa ahadi hii. Wakati dunia itakapoangukiwa na njaa, wao watashibishwa. Wataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Hiki ni kitabu cha Zaburi 37 aya ya 19. Wapendwa, system iliyoanzishwa ni system ambayo inaenda kabisa kuandaa namna ya kuweza kuwa control watu ili wasiweze kuuza na kununua, wale tu ambao watakaoendelea kutunza sheria za Mungu ikiwemo na Sabato ya Mungu, Jumamosi ambayo leo inajulikana ndiyo Sabato kwa siku hizi za leo, na hao tu ndio watakuwa katika hatari hii. Sasa hebu tuendelee tuone kwamba mpango huu wao unalenga kitu gani, maana haya wamekwisha yaelekeza.
Because it is digital, it means the money can be programmed to be spent in any way in which the central bank or the government decides.
Kwa sababu ni ya kidijitali, pesa inaweza kuwekwa kwenye program na kutumika kwa njia yoyote serikali inavyotaka.
By programming CBDC, those money can be precisely targeted for what kind of people can own and what kind of use this money can be utilized.
Programu ya CBDC, hizo pesa zinaweza kulengwa hasa kwa kile watu wanaweza kumiliki na kile wanachoweza kutumia.
One of my particular concerns is the World Economic Forum, because they're talking about implementing a carbon allowance. Now, this means each individual will be given a certain amount of, whether it's credit or whatever it is, carbon that they are allowed to emit.
Moja ya jambo la muhimu linalosikika katika jukwaa la kidunia la kiuchumi, kwa sababu ni kurudi nyuma kuchochea posho ya carbon. Sasa hili linamaanisha kila mtu atapewa kiasi fulani ambacho ni mikopo au chochote ni carbon na wanaruhusiwa kuitoa.
We're developing through technology an ability for consumers to measure their own carbon footprint. What does that mean? That's where are they traveling? How are they traveling? What are they eating? What are they consuming on the platform? So individual carbon footprint tracker.
Je, kuendelea kupitia teknolojia na uwezo wa wateja kupima nyayo zao wenyewe za carbon, nini maana yake? Kwamba wanaposafiri wanasafirije, nini wanakula na nini wanatumia kwenye jukwaa. Kwa hiyo kila mtu awe na kinasa wayo chake cha carbon.
So if I buy too many plane tickets or if I buy too much meat, because those things are all supposedly very bad for the environment, my money when I go to fill up my car could then be declined.
Kwa hiyo nikinunua tiketi tupu nyingi au nikinunua nyama nyingi, kwa sababu wanafikiri hivyo vitu eti ni vibaya kwa mazingira, pesa yangu nikienda kuiweka kwenye gari yangu itakuwa pia inaharibu.
Those transaction data in terms of how many coffee I drink every day, where I buy coffee, do I use Uber every day, and what kind of working hours I have. Those non-traditional data can be very useful for financial service providers to give me a credit score. And based on that credit score, the financial service provider give me a credit line.
Hizo shughuli za data zinajua kuhusu ni kahawa kiasi gani ninakunywa kila siku, ninanunua wapi kahawa, kiasi gani cha juu ninatumia kila siku, na ni masaa yapi ya kufanya kazi ninayo.
Hizo data zisizo za kijadi zinaweza kuwa za muhimu kwa wanaotoa huduma za kifedha kunipa mimi alama ya muamala, na kulingana na alama ya muamala, mtoa huduma ya kifedha ananipa mfululizo wa muamala tena.
Again, it really is the most tyrannical form of surveillance we will ever see. When they control the money, they control the world.
Kweli muundo mkubwa wa dhuluma ya uangalizi, tunaona jinsi ambavyo wakitawala pesa wanatawala dunia. Wapendwa, hapa ndipo utaona kwamba baada ya kusikiliza maelekezo hayo utaona kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa amri za Jumapili. Kabla ya kutangazwa kwa amri ya Jumapili, narudia tena, amri za Jumapili zitatangulia amri ya Jumapili. Amri za Jumapili ni hizi ambazo zinachukua picha ya kile ambacho kinakuja mbele yetu. Kama unakumbuka katika gonjwa hili ambalo limetokea, tunaona kwamba sheria zilianza kutolewa, na hizi sheria ndogo ndogo zilikuwa mpaka hata kutokuuza na kununua, na usipo fata maelekezo yao basi hautaweza kupata huduma mbalimbali. Na hizo zote tunaona ndizo amri za Jumapili. Sasa bado kuna amri ya Jumapili ambayo ni moja. Hizi kwa nini zinaitwa amri za Jumapili? Zinaitwa amri za Jumapili kwa sababu zinaandaa ile amri ya Jumapili. Yaani hizi ni picha ya kile ambacho kinakuja mbele ya safari. Kwa hiyo unapoona watu wanazuiliwa kutokuuza na kununua sasa, ujue kwamba ni picha ya kile kinachoenda kutokea mbele. Na ukiona hata sasa hivi Sumu 19 ambayo imeendelea kuhimizwa, utaogundua kabisa kwamba nayo ni picha tu ya kile ambacho kinakuja mbele ya safari. Na ndiyo maana Mungu kwa majaliwa yake aliwapatia watu wake ujumbe ambao utawaandaa kwa ajili tu ya kujiandaa na hii tabu ndogo ambayo inakuja kwa habari ya maisha yao ya kawaida. Katika kitabu hiki cha Adventist Home ukurasa wa 141 aya 4, karamu ya unabii inasema, tena na tena Bwana amenielekeza kuwa watu wetu wanapaswa kuhamisha familia zao mbali na majiji makubwa kwenda kando ya miji ambapo wanaweza kujitengenezea mahitaji yao wenyewe, kwa sababu katika wakati ujao tatizo la kuuza ama kununua litakuwa la mkazo zaidi. Rafiki, huu ni ujumbe ambao unatuonya, ni ujumbe wa rehema, ni ujumbe wa mwisho wa rehema. Na mpendwa, ni wakati sasa wa kumwomba Mungu kuweza kuyatekeleza haya. Najua kuna wapo wanaotamani, tunaotamani kufanya haya maelekezo, lakini kwa namna fulani unaona hali ni ngumu, hali hairuhusu. Mpendwa, nataka nikutie moyo, usikate tamaa. Mungu ameahidi atatulinda. Tuzidi tu kumuomba na kumtegemea na kujiandaa kwa kila kidogo ambacho ametupatia. Tuanze kufanya kitu fulani, Mungu atatusaidia. Mpendwa, usione kana kwamba hauna nafasi ya kutekeleza maelekezo haya. Mungu anafahamu, Mungu anajua hitaji lako moyoni mwako. Usikate tamaa, muombe Mungu, achana na wenye dhihaka, endelea kumlilia Bwana, ataweza kutuamsha. Kwa hiyo mpendwa, mambo ni hatari, mambo yamekamilika. Wale tu ambao watatii maelekezo haya, baadaye tunaona kwamba wataweza kufaidiwa katika sehemu za mashamba kwenye hii tabu ndogo ya kutokuuza wala kununua. Maana Bwana ameahidi. Katika nukuu iliyopita tumeona kwamba baada ya hii tabu ndogo ikipita, kwenye amri sasa ya Jumapili ile ambayo itaenda kutangazwa ulimwenguni kote, watu watazuiliwa kuuza na kununua. Mungu sasa hapo atawapatia mahitaji, maana watu wake watakapokuwa mashambani, baadaye watafukuzwa hata huko mashambani, lakini watakapokimbilia mapangoni, Mungu atawapatia sasa chakula chao, na ndiyo maana ameahidi kwamba maji yao hayatakoma, mkate wao hautakoma. Mpendwa msikilizaji, tupo kabisa katikati kwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tusikate tamaa, tusonge mbele kwa imani, tusonge mbele kwa ujasiri. Ushindi ni hakika. Cha msingi tusipuuze maelekezo haya ya dakika hizi za mwisho. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe na kuweza kushare kwa watu wapate ujumbe huu waweze kuamka. Bwana awabariki. Ni mimi mwinjilisti wenu mpendwa Oscar Mbajo.
Njia ilionekana kusonga
kusonga, watakatifu wa Mungu wakiwa katika safari.
Njia ilionekana kusonga kusonga,
walizidi punguza mizigo walokuwa nayo.
Wenye magari,
Wenye magari ilibidi waache magari, wenye farasi waliziacha farasi zao.
wenye farasi,
Njia ilizidi songa, Ana viatu. Safari ya mbinguni yahitaji kujitoa kikamilifu.
Wenye magari,
Wenye magari ilibidi waache magari, wenye farasi waliziacha farasi zao.
wenye farasi,
Njia ilizidi songa, Ana viatu. Safari ya mbinguni yahitaji kujitoa kikamilifu.
Maono haya yalihusu kipindi
chetu? Tuwapo katika safari kuelekea mbinguni,
Twahitajika kufuata maelekezo.
Tuachane na yote ambayo ni vikwazo kwetu.
Matengenezo,
Matengenezo kwa wasafiri yahitajika,
na kuziacha
na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii.
Matengenezo,
Matengenezo kwa wasafiri yahitajika,
na kuziacha
na kuziacha starehe za dunia hii. Hakika si rahisi kuacha tuyapendayo. Wenye Roho wa Bwana ndio watakaoiweza njia hii.
Matengenezo,
Matengenezo kwa wasafiri yahitajika,
na kuziacha